Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiramu na Waislamu wote wajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam na kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, ikiwa katika juzu letu la kwanza wa sahaba wetu Umairu ibn Wahabi Aljumahi radhiyallahu anhu. Tulifikia sehemu, ndugu zangu Waislamu, Umair afunga safari ya kuelekea Madina baada ya kufanya kikao pamoja na jamaa yake Safwanu, naye vile vile radhiyallahu anhu juna ya alislimu, bado wote walikuwa hawajapata nuru ya Uislamu. Umair na Safwan wakawa wamekubaliana jambo, wakawa wamefunga siri ya kwamba Umair anatakiwa yende Madina kama kwamba anaenda kumgomboa mwanaye Wahabi ambaye alitekwa na Waislamu katika vita ya Badr, lakini nia yake yeye ni kwenda kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli baada ya Safwan kuchukua dhamana ya kumlipia madeni Umair na kubeba masulia ya wanaye, hata akiuawa kule Madina, yeye yuko tayari kuwalea watoto zake mpaka muda wote ule atakuwa yuko hai, kama alivyosema mwenyewe. Kwa hivyo Umair akaufunga msafara mpaka Madina. Mnakumbuka alifika Madina Almunawwara, akaelekea upande wa msikiti mtukufu wa Madina, na Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu pamoja na wenzake radhiyallahu anhum jamia walikuwa wamekaa msikitini, wako wanakumbushana habari za vita ya Badri, kipigo ambacho waliwapiga washirikina. Naam, pamoja na kuwa idadi yao ilikuwa ni ndogo, lakini Umar alivyogeuka tu akawa amemuona Umair, akasema balai, huyu bwana hakuja kwa kheri. Nikawakumbusheni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba laiti pangekuwa nabii baada yangu basi angekuwa ni Umar radhiyallahu anhu. Maana alikuwa ni mtu ambaye kuna mambo alikuwa anayasema hayajatokea na yanatokea mara nyingi sana katika maisha yake. Rasul aliliona hilo. Kwa hivyo Umar akasema kwamba huyu jamaa hakuja kwa kheri. Akaja kama tulivyosikia, akambana sawa sawa, kwa lugha yetu ile ya mjini, akamfime shika kwenye mashati, kambana, pumzi haitoki sawa sawa, akamleta mpaka mbele ya Mtume. Mtume akamwambia hapana, Umar, mwache mwache. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Mtume anamwambia mwache, mwache tena, wewe sogea nyuma. Maana Umar alimwacha, lakini akawa yuko na tahadhari kubwa sana na ikaa pembezoni karibu. Mtume akamwambia nenda mbali wewe, mwache. Umar akamwambia maswahaba, mimi ndio nimekatazwa, mwe mwendeni mmekaa karibu ya Mtume. Huyu bwana mimi simuoni vizuri huyu kabisa. Kweli alivyofika Mtume akamwambia sogea Umair, afa akampiga maulizo, umeletwa na nini? Majitu, akajibu jamaa, majitu, mimi sikuja isipokuwa kuja kumkomboa mwanangu. Mtume akamuuliza huyo upanga umeuletea nini? Akaambia achana na huo upanga bwana, utasaidia katika vita ya Badri. Yeye alikuwa na kibri mpaka mbele ya mtume huyo jamaa. Mtume akamwambia usdukhni ma alladhi ji'ta lahu ya Umair, niambia ukweli wangu, huyo upanga umeuleta kwa nini? Akasema majitu illa lidhalika, sikuuleta isipokuwa kwa ajili ya hilo hilo tu, mimi nakuja kumgomboa mwanangu. Hii ndio sehemu tulisimamia hii. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, qal bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya inda al-Hijr. Mtume akaanza kumpa, bali wewe ulivyokuwa Maka ulikaa pamoja na Safwan ibn Umayya kwenye Al-Kaaba, wewe kizaazaa kikamwanza nani Umayya, ulikaa wewe na Safwan kwenye Al-Kaaba. Fatadhakartuma ashaba alqalibi, mkawa mnakumbushana ile ashaba alqalib, watu waliotupwa katika kile kisima cha Alqalib, min sar'a Quraishin, katika mizoga waliouliwa waliokufa miongoni mwa Makuraishi waliotupwa kile kisima, mkawa mnazungumza, wewe unazungumza kwa hasira, unavuta pumzi wewe. Unapingaga wala hujafikwa. Yani Safwani Umair kakaa kimya. Mtume kaendelea ambia thumma qulta, kisha wewe ukasema laula dainun alayya, laiti isingekuwa deni ambalo limeniwea lizito kulipa, wa iyalun indi, na wanangu ambao ninachelea mimi nikifa watahangaika, la kharajtu hatta aqtula Muhammadan, kama isingekuwa hivyo mimi ningetoka nikenda Madina nikamuua Mtume. Umairi kizaazaa kikampata. Mtume akaendelea anamwambia fatahammala laka Safwan ibn Umayya dainaka wa iyalaka ala an taqtulani. Safwan akajikubalisha kubeba deni lako, kubeba majukumu ya wanao kwa sharti wewe uje uniue. Wallahu hailun bainaka wa baina dhalik, lakini Umair, Allah anatosha kuwa ngao baina yako, atanikinga mimi baina yako na haya ambayo umeyakusudia, ataniziwia Allah. Mtungaji wa kitabu anasema fazuhila Umairu lahdhatan, akawa amechanganyikiwa kwa muda. Yaani kuna wakati mtu anakuambia kitu chenye ulikuwa hutegemei, yaani Umair anabaki achuaza, bwana Mtume anaambia haya uongo kweli. Jamaa amekaa amedua, amepumbaa kwa muda, anashangaa Umair. Thumma ma labitha an qala, kisha akasema ashhadu annaka la rasulullah, nakubali kweli wewe ni mtume wa Allah, nakubali. Thumma ardafa yaqul, akaendelea Umairi anasema laqad kunna ya rasulallah, nasikia tulikuwa ewe mjumbe wa Allah, nakubali, sio tena ya Muhammad, ya rasulallah, tulikuwa ewe mjumbe wa Allah, nukadhibuka bima kunta taatina bihi min khabari samaa, tulikuwa tunakukadhibisha kwa yale ulikuwa ukituambia miongoni mwa habari zenye kutoka mbinguni, tunasema ni uongo. Wama yanzilu alaika min alwahyi, Ukitueleza yale yanayokuteremkia miongoni mwa wahi tunasema ni uongo. Lakini khabari maa Safwan ibn Umayya, lakini hii habari ambayo iko kati yangu mimi na Safwani, lam ya'lam bihi ahadun illa ana wa hu, hakuna ambaye aliyejua hii habari isipokuwa mimi na Safwani basi. Hata wake zetu hatukuwaambia, hata watoto zetu hatukuwaambia. Wewe umeijuaje? Ndio maana unaonaga hawa jamaa wadogo zetu manaswara wanaendaga kusimuni, asikia gete ndio wenyewe wanakimbiliaga kufanya biashara. Unafuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzeni kazi zenu mapema. Hadithi sahihi. Tena Mtume aliomba dua, ewe Allah bariki wale ambao watakuwa wakianza kazi zao mapema. Na si ndio yetu, si ndio jamani? Wanaume tushamaliza kusali alfajiri, kuna kurudi kulala tena? Hamna hicho kitu, tunaanshene, tunaunganisha na kazi. Allah anaweka baraka. Siku ngapi kidogo mambo yanabadilika tu. Oho, alienda kuzimuni, na kuzimuni hapa wapi? Kuzimuni hapa wapi? Unajua watu wanaishi maisha ya sinema. Vile wenye wanaona kama sinema ndo wanalipa kwamba c'est la realite, ndo ukweli wa mambo. Kuzimuni ni wapi? Si mtu akatoa ushuhuda, wenye wanasemaga kule kwao, mtu akatoa ushuhuda akawa anaenda kuzimuni. Nakumbuka wallahi, mama mmoja niko Buyenza ameniletea katoto kake kana miaka kama vile ni 9 au 10 hivi, kakijana wallahi. She mwanangu ni hatari sana, anaona mambo ya hatari kila siku. Sasa hivi anaanza kuwa anashtuka, mtoto anaanza kuwa anaikaa hivi anashtuka, anataka kukimbia, wanamshika, wanamuuliza tu nini nini, naona kichwa cha mama, yani kichwa cha mama yake mzazi kimekatwa, kiko juu ya meza. Kwa mtu anakimbia. Mama akamuuliza ati kuna watu wanakuja kunichukua usiku, tunatumbukia bahari, tunatokea Uvira. Kongo ndio kabisa, mambo yote ya balaa watu wanatupaka Kongo. Tunatumbukia tunatokea Uvira, watu wanapeleka, tunakunywa damu za watu tu, yani vitu vingi. Mama anatetemeka, Sheikh, nitizame huyo mtoto. Nikakatizama wewe. Sasa ukitoka ndani unapata tunapitaga mkostra pale ile ya nyumba pale, tunapita tunakwenda. Mama anaamini 100 kwa 100. Nikamwambia dada, nenda kwanza nje. Nikamwambia kijana wangu niwekee makaa kwenye mbabula. Ile mtoto akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka wakonge moto afu nitachukua kisu nitakiweka mle mnani. Kisha hicho kisu nitakuunguza wewe. Juu unasema uko muongo wewe. Hautaki kutuambia ukweli. Mtoto akaanza kutoa macho. Moto ukakongwa kweli. Kisu kaweka na karosha. Nikamwambia njoo hapa sasa. Sijatoa kisu kwenye. Ehe. Wewe maisha unapenda kufanya nini? Napenda kutazama sinema. Nielezee sinema moja yenye ushagaona. Kanielezee sinema ya vizombi. Palikuwa kizombi kinapenda kukata vichwa vya watu, kinaviweka juu ya meza. Unaona? Yale matokeo ya zile sinema ndio yanaanza kurudi sasa maisha yake. Sasa yeye kwa kuwa mtoto mapenzi yake yuko kwa mama, badala ya kuona kichwa cha wale watu wa sinema, anaona sura ya nani? Ya mama yake. Juu ndio mwenyewe anapenda. Anakimbia, wanamshika. Mbona sasa wewe mnapita kama makosa wewe kweli mnaenda Uvira eti mnadumbukia maji mnakunya. Mbona hapana shehe. Kuna rafiki yangu mmoja ndio alikuwa ananiambia eti wakiwa wananiuliza niseme hivyo eti ndio ataniacha. Pengine kwa rafiki yake miaka kimo sawa sawa. Miaka 10 kama ni mingi, anamshauri mwenzake akikuuliza wewe sema hivi watakuokopa. Pita mkostra. Anaenda kuzimuni. Kuzimuni wapi? Sinema hizo. Sinema. Ni watu wangapi leo mtu ananijia, mwanamama ananijia ananiambia Sheikh, si unaniona mimi hapa? Sio mimi. Naambia unasema alikuwa gani? Wewe sio wewe. Ni nani? Sio mimi Sheikh. Ni kimvuli tu. Kabla dadangu acha kucheza sinema bwana.
Nini ile sinema anaona sijui amelala mtu amekufa hapo, afu eti nani yake naamka, wanaenda kuzika chiki nani kinabaki kinatembea mjini. Wallahi, yetu propaganda za makafiri kutugeuza akida yetu sisi. Tunarudi kwenye kisa chetu bwana. Basi Safwan akachanganyikiwa. Mtume anamwambia yote kabisa. Safwan akasema hili jambo hakuna ambaye tulimwambia, hata watoto zetu, hata wake zetu, ni mimi na Safwan ndio tunajua hizi habari. Kisha akamwelekea mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wallahi laqad aiqantu annahu ma ataka bihi illa Allah. Safwan, Umair, wallahi naweka yaqini ya kwamba hakuna aliyekuletea hiyo habari isipokuwa Allah. Nakubali kabisa. Falhamdulillah alladhi saqani ilaika sawqan, namshukuru Allah ambaye amenisukuma kwako, ukweli wa kunisukuma. Kwa nini? Liyahdiani ila alislami, ili aniongoze kwa Muislamu. Kuna wengine matokeo duniani yanatokea, usianze kulaumu mbio mbio, hata kama ikiwa ni misiba usilaumu. Na kila siku ukitokea na mambo mazito, pana mambo mawili lazima uyavute mapema haraka. Jambo la kwanza ujue kwamba ni kuna thawabu ambazo Allah atakupa ukisubiri katika huyo msiba, au sio jamani? Na jambo la pili ni kisomo Allah anakusomesha. Allah anakusomesha, anatusomesha njia nyingi. Umair amekiona hicho kisomo, Allah ndo amenitoa kule na kuja njiani na maasira, kumbe nakuja kufanya nini? Kuslimu. Thumma shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aslama. Kisha akashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah, akawa ameslimu. Subhanallah. Tayari Umair kisha kuwa Muislamu. Umair Safwani kule Maka anasubiri. Makafiri watapasuka roho. Uislamu ndio jinsi ulivyo mpaka leo. Watilka sunnatullah, hiyo ndio kawaida ya Allah mpaka leo. Wanatayarisha mikakati, mwailele mikakati yao, ndio watu wanafanyaje? Wanaslimu. Faqala alayhi salatu wassalamu li ashabihi, hapo mtume akawaelekea maswahaba zake akawaambia, faqihu akhakum fi dinihi, jamani mfundisheni ndugu yenu dini yake, msomesheni dini. Waallimuhu alquran, mumfunze Qurani. Wa atliqu asirahu, na ule mfungwa wake ule mwanaye mwacheni huru, mwacheni huru kijana wake Wahab, mwache huru. Kwa jinsi walivyokuwa wanamjua Waislamu, hasa Waislamu waliotoka Maka, jinsi walikuwa wanamjua na vishindo aliyowafanyia na maudhi aliyowafanyia. Fariha almuslimuna biislami Umair ibn Wahab ashadda alfarahi, Waislamu walifurahi sana kwa kuslimu kwa Umair, furaha ya hali ya juu. Umair, hata kiasi ambacho inna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hakika Umar ibn al-Khattab, mnakumbuka Umar alipoingia Madina alisema maneno hadha al-kalb, mbwa huyu. Mnakumbuka jamani, mwanzo Umar aduullah, adui wa Allah. Yani Umar alisirika na akamtisha kabisa, ukola kumtisha. Lakini baada ya kuslimu ilifikia Umar ibn Khattab qala, akasema la khinzirun kana ahabba ilayya min Umair ibn Wahab hina qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wakati Umair alikuwa anakuja kwa Mtume, yani nguruwe kwangu ilikuwa ni chenye kupendwa sana zaidi kuliko hata Umair. Yani mimi nilikuwa naona afadhali nikutane na nguruwe kuliko kukutana na Umair. Yani si chuki yetu ndugu zangu, ni kwa ajili ya imani, sio kwa maslahi ya kidunia. Hapana, imani. Kisha Umar akaendelea akasemaje?
Wa huwa al-yawma ahabbu ilayya min ba'di abnai, ndio lile neno la mwanzo, kile kibwagizo. Lakini hivyo Umair ni mwenye kupendwa sana na mimi, yani nampenda sana kuliko hata baadhi ya watoto zangu. Yani sisi mtu yoyote yule wa maasi, ndugu zangu, hatumchukii yeye kama yeye, lakini chuki yetu sisi inasegamia kwenye maasi anayo yafanya. Kama tutamkataa, hatumkatai yeye kama yeye, tunamkataa kwa ajili ya maasi anayoyafanya. Kwa nini? Kwa kuwa yanamchukiza muumba wetu sisi. Yaani chuki zetu sisi zinaelekea kwa nani? Kwa Allah. Yaani zinakuja kwa ajili ya Allah. Ndio maana tunamchukia huyu, sio kumchukia juu ya kumchukia tu, a. Na ndio maana ukiwachukia watu kwa ajili ya Allah, akigeuka na wewe unageuka hapo hapo, ile chuki inafanyaje? Inaisha. Lakini leo mtu anakuambia cheshe, nimesamehe lakini sintosahau. Bi maneno ya msinema ile zile za Watanzania. Watu wengi wako na maneno maneno leo ya msinema sinema tu. Watu wengi mida yao hawana muda wa dini, wana muda wa sinema tu. Nimesamehe lakini sintosahau. Ndio nini sasa? Ndio nini? Kama wewe ukusahau kila siku unabaki unakumbuka kumbuka, unaona wewe ni msamaha. Haya matatizo, unajua utaugua, ndio maana mapresha ni mengi, watu wanaugua maroho na nini, jua kuweka weka vitu ndani ya roho. Omar akageuka. Wa fima kana Umairu yuzaki nafsahu bitaalimi lislami, alivyokuwa Umair akiusafisha moyo wake na visomo vya Kiislamu, yani visomo vya dini. Ndugu zangu, maneno ya Allah, sunna za Rasul ni takaso kwa nafsi zetu. Ndio maana mtu sheitani akikuweza wewe ukakimbia kikao cha mawaidha, basi amekumaliza, hana lingine tena la kufanya, utakufa bila kupigwa mkuki wala nini. Yaani wewe wakufunganie fasi, wasikupi chakula tu, watangoja kukupiga. Ah, njaa ndio itafanyaje? Na vivyo hivyo, kama hauli kulisha nafsi yako, utakuwa unatembea lakini ni maiti iliyokuwa hai. Na wallahi hakuna kifo kibaya kama kifo cha roho. Hakuna kifo kibaya kama kifo cha roho. Akawa anasafisha nafsi yake. Wayutri'u fuadahu binuri alqur'ani, na akijaza kifua chake kwa nuru ya Qur'ani. Wa yahya arwa'a ayami hayatihi wa aghnaha, na akiishi siku bora za maisha yake, siku tamu za maisha yake na zenye faida, wa aghnaha, zenye faida, mimma ansahu makkata wa man fi Makka, kiasi ambacho hayo maisha ya kuishi na Qur'ani, ya kuishi na Sunna yalimfanya asahau Maka na waliokuwa Maka. Kasahau Umair, kasahau Maka. Kana Safwan ibn Umayya yumanni nafsahu al-amani. Maka sasa huku Safwani yeye alikuwa akijipa moyo tu, anajipa moyo tu. Wayamuru biandiyati Quraish, na akipita kwenye maligala, makundi ya Makuraishi wameikaa. Haya kwanza leo eti maligala Akipita kwenye maligala ya Makuraishi, fayaqula, anawaambia abshiru, furahini jamani. Wafurahishwe na nini? Binaba'in azim, kuna habari kubwa sana mtapata mwei. Yaatikum qariban, hivi karibuni habari itakujieni. Fayunsikum waqa'ata Badri, itakusahaulisheni kipigo chenye mlipigwa cha vita ya Badri. Simaona kisi watu walikufa, ama kuna habari hivi karibuni itakujieni, mtasahau Badri. Habari gani? Ya kuuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuuawa kwa Mtume, Mtume atakufa. Haya, thumma innahu lamma tala al-intidharu ala Safwan ibn Umayya, lakini kusubiri kulivyokuwa kurefu kwa Safwani Yani anasubiri muda mrefu. Akhadha alqalaqu yatasarrabu ila nafsihi shay'an fa shay'a, wasiwasi, shaka ikaanza kupenyeza ndani ya nafsi yake kidogo kidogo. Mbona imekawia? Hey. Wasiwasi inaanza kuingia ndani ya nafsi, hatta ghada yatakhallabu ala ahari min aljamri, mpaka wasiwasi huo ukageuka ikawa kama vile ni kala moto lenye kumuunguza, likageuka kama vile kuwa ni moto zaidi ya kala moto kabisa, moto unamuunguza ndani ya kifua, anakuwa anaikaza, mbona amekawia? Mbona amekawia? Hatulii, mara yuko huku, mara anapita huku, hatulii. Watafika yusailu lrukbana an Umair ibn Wahab, akaanza kuwa anauliza wapita njia. Mtu ametokea Madina, yeye anakojoa akipandwa, anamuuliza bana, anauliza an Umair, kuhusu habari ya kupata habari za Umair ibn Wahab. Fala yajidu inda ahadin jawaban yashfihi, lakini hakupata kwa yoyote jibu la kumtuliza, hakupata jibu maridhawa. Ila an jaahu rakibun, mpaka siku moja akakutana na mpanda farasi ametokea Madina, akamuuliza kuhusu Umair, faqala inna Umaira qad aslama. Oh, unasema si Umair ibn Wahab, oh, ashakuwa Muislamu mzuri sana hivi, msalihina mipini mitano, swahaba bega kwa bega na Mtume. Allahu akbar. Fanazala alaihi alkhabaru nuzula sa'iqa, habari ilimteremkia kama vile radu, kombora juu ya kichwa. Idh kana yadhunnu, kwa kuwa Safwani alikuwa anadhania anna Umair ibn Wahab, kwamba Umair ibn Wahab la yuslimu hata yuyaje, kwa kisa alikuwa anamuona chuki aliyokuwa nayo na mauzi aliyowafanyia Waislamu, hata yuyaje hawezi akaslimu. Walau aslama jamiu man ala dhahri al-ardi, japo waslimu watu wote wa dunia nzima, Umair hawezi akaslimu. Usimkatii tamaa mwenzako. Tunaona wewe mtu wa motoni umejuaje? Kwa watu wallahi, na yeye anachukua nafasi, anaweza kuhukumu watu. Achana na huyo mtu wa motoni. Eh bana wewe. Hiyo ni tabia ya wakizwa, tabia ya warokore, wanamcheka mamba wajavuka mto na atavuka ya mguu, kisha mamba yuko mle maji, kisha yuko anamcheka na anampiga na mawe, alafu anataka avuke. Ingia wewe, ukimwona mamba amelia mzee, usiwasi kwamba ni machozi ya wema hayo. Naita nyinyi Wafaransa larme de crocodile, machozi ya mamba hayo. Yaani inalia ukaona umekawia kuingia maji. Sio kwamba eti amesikitika, wewe ingia mzee ndio utanijua mimi ni nani. Sasa hawa jamaa wanajipa cheo, mtu ashaokoka, haleluya. Baadaye kesho unaona jamaa huyo goya aguye, wote alianguka. Pastor anajifungania ndani la kabinti kazuri kazuri hivi, wako maombi siku tatu, haleluya inaenda kwenda mbele. Wakitoka humo baada ya wiki binti anaanza kutapika. Nini? Pasteri kajipa cheo chenyewe sio akimstahili. Ndio maana sisi tumeambiwa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, ndio ikaja faqad faz, atakayekingwa na moto wa jahannam akaingia ndani ya pepo, una mguu wa pili unaoingiza ndani ya pepo, Allah anasema huyo ndo kafaulu, huyo ndo kafanyaje? Ndo kafaulu. Lakini ungaliki duniani mzee, nenda polepole. Mtume mwenyewe alikuwa analia kila siku, anamwomba Allah na kuomba nipe husnal khatima, nipe mwisho mwema. Alafu wewe unajifanya tu ushamaliza tu, anasubiri tu kufa twende zake peponi ya mguu kama mashahidi wa Yehova. Maana wale wanakuchorea njia ya kwenda peponi wanaichora, wakana vitabu vingi sana, picha za nkule, marangi mazuri mazuri, njia mpaka peponi ndio ya mguu hivi. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu. Wallahi kuna Waislamu wako mbali mbali ya mguu, shekhe, njia unaenda hivi, njia ya kwenda kwenye uzima wa milele.
Safwan alikuwa anajua dunia nzima islimu, lakini Umair hawezi kaslimu. Jamaa akawa msiba, ile habari njema hakuna tena kama alivyotaka yeye. Ikaja habari njema ya uhakika kwamba Umair kafanyaje? Kaslim. Amma Umair ibn Wahab fa innahu ma kada yatafaqahu fi dinihi. Ama Umair kule Madina tunarudi, ya kuacha kusoma dini yake, wa yahfadhu ma tayassara lahu min kalami rabbih, na kuhifadhi yaliyomo mepesi katika maneno ya Mola wake mlezi, hatta jaa an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, mpaka siku moja akamjia Mtume Umair huyo akasema, ya Rasulallah, waqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, laqad ghabara alayya zamanun wa ana daibun ala itfa'i nurillah, nilipitiwa na muda mrefu sana mimi nikiwa nafanya bidii katika kuzimisha nuru ya Allah, bado ningaliki mushriki kule Maka. Shadidul adha liman kana ala dini alislam, nilikuwa ni mwenye kuwafanyia maudhi makali sana waliokuwa ndani ya dini ya Kiislamu. Wa ana uhibbu an ta'dhana li, sasa nataka unipe ruhusa bi an aqdama ala makkata, ili nende Maka, liad'u quraishan ila Allahi wa rasulihi, nikawafanyie makureshi sa dawa, niwaite kwa Allah na mtume wake, niruhusu ya Rasulullah. Ndio Uislamu huyu. Hatukuja hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi eti juu ya maisha, watoto wetu, wake zetu, tujenge. Sio malengo hayo. Malengo ni dini. Sasa sisi mtu maisha mazima haujafanyaga hata dawa, hata mtu jirani yako kafiri, hata kumlingania unashindwa. Makafiri wana roho ngumu, mlinganie she. Alikuwa anamshinda Umairi, hiyo roho yake ilikuwa anamshinda Umairi. Umairi ukisha slimu, fanya na wewe kazi. Umairi anaomba ruhusa kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam, Rasul akafanyaje? Fa in qabilu, Umair akamwambia Mtume, nikiwalingana kuwalingania, fa in qabilu minni, wakinikubali wakaslimu, fa neema ma faalu, watakuwa wamefanya jambo jema. Wa in a'radu anni, na wakinipinga mimi, adhaituhum fi dini, na mimi nitawafanyia maudhi katika dini yao, kama nilikuwa nafanyia Waislamu nitawageuzia sasa kipigo kwao. Ndio Umair huyo anachezea Maka kwenyewe, wananijua, hakuna atakaye nigusa mimi, nitawaudhi. Hey. Imeshakuja kibri ya imani sasa hapa. Kama kuntu udhi ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama nilikuwa nikiwaudhi maswahaba wa mtume na nitawageuzia sawale sallallahu alaihi wasallam. Faadhina lahu rasulu alayhi salatu wasalam, mtume akampa ruhusa, nenda akafanye dawa. Fawafa Makka, piga msafara mpaka akafika Makka. Wa ata baita Safwan ibn Umayya. Namsikia Umair huyo, hajakanyaga kwenye ardhi ya Maka, kaelekea moja kwa moja mpaka kwa Safwani, ule ule jamaa yake, nyumbani kwake. Ganga ganga. Safwani anafungua mlango hivyo, anamuona Umair. Tamfani. Ndio maana Waislamu tusaidi kuwa legalega. Mnaikalia sport za mipira, sport za kukimbia. Wakimshika mke wako utakimbia tu, jua ndio sport yako. Hauna kingine cha kufanya, utakimbia juu sport yako ni kukimbia kutoka hapa mpaka sijui unaenda milimani, unaenda mpakani, ni kukimbia tu. Kukimbia ndio sport gani hiyo? Wafa vijana wetu wameikalia kunyanyua vyuma tu, wanavimba kama vile pulizo. Hamna chochote. Tena kijana amevimba, unatujia na makao ishi msikitini, unasema unataka kumtisha Allah. Hamna chochote hicho, ni kipulizo, unapigwa ngumi unarukia kule shehe. Chukua vitu, karate. Chukua shekhe, kijana wa Kiislamu. Yeye na mimi nitajua ningaliki kijana. Lakini juu ya kuhamahama sikupata. Mimi wallahi nilimtoaga mwalimu wa kunifundisha karate, nikamtoa Bujumbura nikamleta mpaka Ngozi, bado nikaliki kijana. Namlipa, anaishi nyumbani, anakula kila kitu, lakini anifundishe mimi na wanangu. Mpaka nilikuwa nishaweza kupitiliza na watu wangu wanawake nikawatia muda, wakasema ah, Sheikh Abdul Jabbar wewe umepitiliza, nikawatoa. Maana nilikuwa napenda sana hicho kitu bado muujana. Naam. Mimi kijana wangu Abdul Jabbar anamkanda.
Sentir maron. Ukimwona anapita hapa ni kembamba tu hivi. Lakini mzee hatari sana. Sisogei, taumia. Umeme umekwenda te. Hey. Haya sasa hapa kazi imetukuta. Macho jamani. Tumalizie. Akenda mpaka katika nyumba ya nani? Ya Safwan. Waqala, akamwambia Safwan, ya Safwan, yani yeye ndo anamwanza dawa. Innaka la sayyidu min sadati Makka, wewe ni katika mabwana miongoni mwa, wewe ni bwana katika mabwana wa Makuraishi wa Makka, wewe ni kiongozi katika viongozi wa Makka. Wa aqilun min uqalai Quraish, na mwenye akili katika watu wenye akili miongoni mwa Makuraishi. Afatara anna hadha alladhi antum alayhi, hivi unaona haya ambayo nyinyi mkoemo, min ibadati alahjari, katika ibada za kuabudu mawe, wa dhabhi laha, na kuchinjia hivyo vimawe, wa dhabhu laha yusbihu yasihu fil aqli, inaingia kweli akilini, an yakuna dina, iitwe kweli hiyo ni dini ya kuabudu mawe. Mawe wao kama ile ni mawe. Yani Safwan hana la kusema, na mtizama Aisha lipa madeni, Aisha mlisha, Aisha lisha wadai vitu vimenenepa, alafu analetewa na Uislamu. Neema sio neema? Neema. Shalipa madeni shekhe na nini kila kitu. Wewe ukimkubali Allah, Allah anakufanyia vyote, anakuondolea njiani matatizo yote. Hivi kweli mawe mnayoabudu, wewe unaona kweli ni dini hii kweli? Na hii ndio kweli kama alivyosema Allah, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watu wa motoni watakiri waseme kama tungekuwa tunasikia ukweli wa kusikia, na kama tungekuwa na akili kwa maana ya akili, hatungekuwa miongoni mwa watu wa motoni. Unaona kweli ni dini? Ama ana mimi nataka wanawazo walisikia sikia habari hizo, ilikuwa ni rimer, habari za hewani hizo. Sasa mimi nakupa live. Ama ana, ama mimi, fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ni wenzako tayari nimeshashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Haya sasa, liwalo liwe, tuko tafani subutu. Anaingia msikitini mtu akiona tu kuna sura akiona tu mtu anatulia. Bisirani vinaisha kwa nguvu. Ceinture noire 4e dan. Mkanda mweusi na dani ya namba 4. Mtu akimwona tu ataambia wewe acha acha acha. Muone ule jamaa yuko pale, ule mkanda mweusi ule. Safi. Lakini sio waingie hapa sisi wote inshallah. Allah atatulipia. Ni kweli, lakini mwe mko wapi? Mtu mmoja asambarishe msikiti mzima. Watu wote Allah atatulipia. Acha tu hivyo. Thumma tafiqa Umair yad'u ila Allah fi Makkah. Akaendelea Umair akifanya da'wa katika mji wa Makka, hata aslama ala yadaihi, mpaka wakaslimu mkononi mwake khalqun kathirun, watu wengi. Ajala Allahu mathubata Umair, Allah amlipe ampe thawabu nyingi Umair ibn Wahab radhiyallahu anhu, wa nawwara lahu fi qabrihi, na mwekee nuru katika kaburi lake Umair. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kisa cha sahaba wetu Umair. Kesho, kwa kuwa jana tuliacha kwa ajili ya umeme, itabidi niilipe kesho insha Allah taala. Tunaanza kisa cha komando katika makomando wa maswahaba. Sasa anaitwa Barra ibn Malik al-Ansari. Kijana, mmesikia maswahaba tulikuwa tunasema walikuwa ni wa Maka. Sasa tunahamia swahaba wa Madina, umsikilize Barra ibn Malik. Wallahi kila siku nikifikia kisa cha uswahaba maana ikawa natizama mtu, kumbe maskini l'apparence trompe, uinje unadanganya. Hayo tutayasikia kesho insha Allah kwa komando katika makomando wa maswahaba Barra ibn Malik radiyallahu anhu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiy Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.